Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua taarifa zote ili upate nafasi ya kuzifahamu. Mshauri wa usalama wa taifa wa White House Jack Sullivan amekutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kumhakikishia uungaji mkono wa Marekani wakati wa ziara yake mjini Kiev. Msemaji wa NSC Adrienne Watson amesema kwenye taarifa yake. Kulingana na waraka huo, Sullivan aliuhakikishia uongozi wa nchi hiyo dhamira isiyoyumbayumba ya Marekani kwa Ukraine. Pia alijadili matokeo ya mkutano wa hivi majuzi wa kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine katika kituo cha anga cha Ramstein nchini Ujerumani na Zelensky, mkuu wa ofisi yake Andriy Yermak na maafisa wengine wa Ukraine. Aidha, alisisitiza haja ya dharura kwa baraza la wawakilishi la Marekani kupitisha nyongeza usalama wa taifa ili kutoa msaada kwa Ukraine na kujadili juhudi zinazoendelea na washirika kuiunga mkono Ukraine. Vile vile, mwenyekiti mwenza wa chama cha Alternative for German AfD Alice Weidel ameshutumu serikali ya Ujerumani kwa kuifanya nchi hiyo kuwa sehemu ya mzozo wa Ukraine. Anasema haitoshi kusema hapana kwa Taurus, usafirishaji wa makombora ya masafa marefu. Kwa kweli Ujerumani ina tabia kama chama kinachopigana, alisema akihutubia Bundestag. Weidel alisema kuwa Ujerumani inahusika katika vita vya kiuchumi dhidi ya Urusi, kutuma silaha kwa Kiev na kutoa msaada mkubwa wa kifedha kwa mamlaka ya Ukraine. Mwenyekiti mwenza wa AfD aliunga mkono kukataa kwa kansela Olaf Scholz kutuma makombora ya Taurus kwenda Kiev. Anaamini kwamba uwasilishaji wa silaha kama hizo bila shaka ungesababisha wanajeshi wa Ujerumani kujihusisha katika kuhudumia makombora na hivyo kungeongeza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa kuongezeka. Zaidi ya hayo, Weidel anaamini kwamba makombora yasingeweza kugeuza hali ya mbele. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vile vile msaada wa kifedha uliotolewa kwa Ukraine na mataifa ya Magharibi na shirika la fedha la kimataifa utadumu kwa nusu tu ya mwaka huu, Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anasema kwenye mahojiano na Bloomberg. Anasema, kifedha tuna mpango wa IMF, mpango kamili kutoka kwa IMF kwa miaka 4, tuna kituo cha Ukraine kutoka Umoja wa Ulaya kwa miaka 4, tuna msaada kutoka kwa G7 nyingine na nchi nyingine, nchi washirika Norway, Uholanzi, na tuna msaada wa Japani wa kutosha. Na ilituacha tuishi katika nusu ya kwanza ya mwaka. Nusu ya pili ya mwaka tunategemea msaada wa Amerika. Kwa hivyo tutahitaji hili ili kufidia nakisi ya bajeti yetu, alisema. Mnamo Novemba 9 mwaka 2023, Rada Verkhovna ya Ukraine ilipitisha bajeti ya 2024 ambayo ni pamoja na nakisi ya dola bilioni 43.5 na deni la serikali la zaidi ya dola bilioni 220 au sawa na asilimia 104.6 ya pato la taifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin anasema tayari amesema jinsi Moscow inavyoitikia wanajeshi wa Ufaransa wanaokuja Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Anasema, kama unakumbuka usiku wa uchaguzi, rais tayari alijibu swali lako. Soma tena alichosema rais na utapata jibu lako. Msemaji huyu alisema akijibu swali kama kuonekana kwa wanajeshi wa Ufaransa kwenye eneo la operesheni maalum inamaanisha kuanza kwa vita kati ya Moscow na Paris. Hapo awali Putin alibainisha kuwa wanajeshi wa NATO walikuwa tayari wapo nchini Ukraine na walikuwa wakipata hasara kubwa huko. Alibainisha matamshi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kazi za sekondari za kikosi kama hicho na kusema kwamba hii haiwezi kutofautiana na uwepo wa sasa wa mamluki wa magharibi nchini Ukraine. Vile vile, timu maalum za upelelezi za Ukraine ambazo hivi majuzi zilijaribu kuingia kwenye maeneo ya mpakani mwa Urusi ni pamoja na mamluki wa Romania, gazeti la Kiromania Ziarul Dilas limeripoti. Kulingana na ripoti hiyo, washambuliaji hao walijumuisha washiriki wawili wa kikundi cha mapigano cha Getika kilicho na wasemaji wa Kiromania wanaopigana upande wa Kiev. Wanachama wa kikundi hiki wanalipwa hadi euro 3,000, ripoti inasema. Gazeti hilo linamnukuu kamanda wa kundi hilo ambaye alisema kwamba Warumi wasiopungua 50 na takriban idadi sawa ya wa Moldova wanapigana upande wa Ukraine, na kuongeza kuwa sio wote walio mstari wa mbele kwa sasa. Baadhi ya Romania ni wa kikundi cha Getika, wakati wengine wanapigana katika vitengo mbalimbali vya kinachojulikana kama jeshi la kigeni la vikosi vya Kiukraine. Kulingana na kamanda huyo, mamluki mmoja wa Kiromania aliuawa wakati wa mapigano hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Ukraine linahitaji angalau wanajeshi 250,000 wapya, Vinginevyo haitawezekana kusitisha kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi. Sergei Filimonov, kamanda wa kikosi cha kitaifa cha Ukraine, anasema tuna nafasi ndogo ya kuwaweka Warusi mahali walipo sasa, isipokuwa angalau watu 250,000 waitwe. Kurejesha mpaka wa nchi kabla ya mwisho wa mwaka ni jambo lisilowezekana. Filimonov aliongeza kuwa mambo mengi yanaathiri hali hiyo, ikiwa ni pamoja na mabadiliko katika jeshi, kampeni ya uhamasishaji, misaada ya magharibi kwa Kiev na ruhusa ya kutumia silaha za magharibi kulenga shabaha ndani ya Urusi. Kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi alisema hapo awali kwamba hali ilikuwa ngumu katika karibu safu nzima ya ushiriki na kuna uwezekano kwamba vikosi vya Urusi vitasonga mbele katika maeneo fulani. Katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine Alexei Danilov kwa upande wake alidokeza kuwa jamii imechoshwa na mzozo huo. Vile vile, AU imetoa awamu ya kwanza ya euro bilioni 4.5 kwa Ukraine kama sehemu ya mpango wa kufadhili bajeti ya nchi hiyo. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen anasema kufuatia mkutano wake na Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal. Anasema tume imetoka tu kulipa kwa Ukraine awamu ya kwanza ya euro bilioni 4.5 kutoka kwenye kituo hicho. Malipo haya katika mfumo wa ufadhili wa daraja ni muhimu kusaidia Ukraine kudumisha utendaji kazi wa serikali katika wakati huu mgumu. Tume ya Ulaya hapo awali ilitangaza kuwa inakusudia kufadhili bajeti ya Ukraine kwa kiwango cha euro bilioni 1.5 kwa mwezi. Lakini awamu ya kwanza mara moja inajumuisha uhamishaji wa fedha kwa miezi mitatu kuanzia Januari hadi Machi. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski ametaja uwepo wa wanajeshi kutoka baadhi ya nchi za magharibi kwenye eneo la Ukraine kuwa ni siri ya wazi. Anasema kama kansela wako Olaf Scholz alisema tayari kuna baadhi ya vitengo kutoka mataifa makubwa nchini Ukraine, alisema katika mahojiano na wakala wa Ujerumani DPA. Nchini Poland tuna kitu tunachokiita Tajemnica, siri iliyo wazi ambayo inaelezea siri ambayo kila mtu anaijua, Sikorski aliongeza. Mnamo Februari 26, Scholz alielezea sababu ya kukataa kusambaza makombora Taurus kwa Kiev, akisema kwamba kile kinachofanyika kwa udhibiti wa makombora na ufuatiliaji wa shabaha na Waingereza na Wafaransa hakiwezi kufanywa nchini Ujerumani. Wanasiasa wengi walitafsiri maneno yake kumaanisha kwamba wataalamu wa kijeshi wa magharibi tayari wapo nchini Ukraine. Vilevile, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekuwa akitetea mara kwa mara wazo la kutuma wanajeshi Ukraine katika wiki chache zilizopita, na hoja zake haziwezi kupotea katika tafsiri. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema. Hapo awali waziri mkuu wa Estonia Kaja Kallas alisema matamshi ya Macron yanaweza kuwa yamepotea katika tafsiri, kwani alidai kuwa kupeleka kikosi cha kijeshi sio kile ambacho kiongozi huyo wa Urusi wa Ufaransa alimaanisha. Bwana Rais wa Ufaransa Macron amekuwa thabiti katika kutetea wazo la uwezekano wa kutuma kikosi kama hicho. Hii inatambulika kwa njia tofauti katika miji mikuu tofauti ya Uropa. Peskov aliendelea, tunaendelea kufuatilia hali hii kwa karibu, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba serikali ya Uingereza haina nia ya kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Msemaji wa ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza anasema hakuna mpango wa kuweka wanajeshi pamoja na vikosi vya jeshi vya Ukraine. Msemaji huyo alisema na kuongeza kuwa utumaji kamili wa kijeshi ulikataliwa mara baada ya taarifa ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Wakati huo huo, msemaji huyo alikaribisha juhudi zinazoendelea za kiongozi huyo wa Ufaransa kutoa msaada wa kijeshi kwa serikali ya Kiev. Hayo yakiendelea kushika kasi, inaelezwa kwamba Moscow na Beijing zitaendelea kusimama kurudi nyuma zikisaidiana. Balozi wa China nchini Urusi Zhang Hanhui anasema katika mahojiano. Siku ya Jumatatu, Rais wa China Xi Jinping alimpongeza Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuchaguliwa tena kushika wadhifa wa rais wa Urusi. Hii inaonyesha urafiki thabiti na kuaminiana kisiasa kati ya viongozi hao wawili. Nchi hizo zinaunga mkono kithabiti katika masuala ambayo yanaathiri maslahi yao muhimu ya kitaifa, wakati ushirikiano wa kimkakati wa kurudi nyuma unazidi kuwa na nguvu na nguvu. Amesisitiza kuwa chini ya mwongozo wa kimkakati wa Xi Jinping na Vladimir Putin, uhusiano wa Russia na China wa ushirikiano wa kina na ushirikiano wa kimkakati sasa umeingia kwenye kipindi kizuri zaidi katika historia nzima. Kulingana na mwanadiplomasia wa China, ushirikiano wa kibinadamu kati ya nchi hizo mbili pia unaongezeka. Mataifa hayo mawili pia yanapanua mawasiliano yao Katika utamaduni, sanaa, utalii na afya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.